Migori. Kuna watu wako hapa wametoka sijui huko Kisii, wananipelekanga huko, tulienda huko na Seti. Nikasema kumbe ningekuja tu na gumboot. Nilikuwa imenyesha. Na mimi sina mguu, mguu iko na matatizo. Sasa unatembea ukifanya hivi nifike nifike. Sasa hata mahali tulienda kufanyia hiyo shughuli ya matanga, hawaundi hema, unasimama ndani ya miti hivi. Sasa miti inawakinga mvua polepole. Kuna watu wametoka huko ndani huko interior. Wamekuja hapa na hapa, wamepanda gari maili nyingi sana. Jinsi maili zote. Umepanda hii gari yote, ukitumia hiyo pesa yote uking'ang'ana ng'ang'ana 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 mpaka umefika Nairobi town, umeshuka Machakos. Tena umepanda ndio huyo mpaka Mlolongo huko. Alafu ile kitu unafanya tu huku ni vitina tu. Vitina ndio huko tunaye mimi. Kwanza si mbaya Nairobi. Unajua mimi nakushangaa sana. Hii safari yote ulipanda gari mpaka kufika hapa, ilikuleta kuja tu kuongea kwa mtu hapa. Atuone bila anakaa, ona bila anaenda, ona ana nguo moja, ona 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 amekonda, ona sasa kunaanza kunaona ona. Sasa hiyo ndio ilikuleta Jinta huko. Hiyo ndio ilikuleta hapa. Umeenda kuchota maji mahali wanachota maji, wika ukibuyi ndio. Unaniambia kibuyi. Na ile kitu unakuwa tu hapo unaongea ni mambo tu ya mwingine. Shughuli tu ni mwingine. Unaona, unaona. Mpaka saa 6 unapo neno pigo gari. Unakula. Nini ilikuleta huko? Ulikuja kufanya nini huko? Na wewe unakuhubiri unakaanga kwa hiyo kibuyu ukiongea. Unajiulizanga kweli nilikuja nini Nairobi? Na nini nilileta huko? Unajiulizanga kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haya wazee, Bwana Yesu asifiwe. Oh, mmeenda. Mmetoka hapo wazee. Wazee. Wazee ni kuparana. Ama ni aje? Nitamalizia hapa, sitaki leo kwenda sana. Najua nimeanza kuboa, acha nimalize tu. Wathesalonike wa kwanza 2:9. 2:9.
Wathesalonike wa kwanza 2:9, Biblia inasema hivi: ndugu zetu, mnakumbuka juhudi yetu na tabu yetu, tulifanya kazi usiku na mchana ili tusimlemee mtu yeyote kwenu wakati tulipokuwa tunawahubiria Injili ya Mungu.
Paul alikuwa mfanyakazi wa Injili, alihubiri mambo ya Injili, lakini anasema mbali na kuhubiri Injili, tulijituma kufanya kazi. Tulijituma tuone tukifanya kazi ili tusimlemee mtu yeyote, ili tuwe miongoni mwa watu wanayepiga kazi. Mama, rafiki yangu, ipende kufanya kazi, penda kuwa mfanyakazi, penda kudunga kazi, na kazi uifanyaye ipende sana. Mahali unapofanya kazi, penda mahali pale, hata kama kazi hiyo ni ngumu, ng'ang'ana nayo. Wale watazi niliwaambia tena, nitarudia na nimewahi kuambia. Rafiki yangu mmoja aliniambia aliajiriwa kazi mahali wanaunda vyuma, vinakaushwa, vinayeyushwa ndio waunde vyuma tena. Kaniambia haikuwa rahisi. Ukienda pale, wale watu ambao wanakupea kazi, wewe ndio wanakuwekanga mahali kuna uzito wa kazi. Lenyewe hakuna kazi utaenda upewe mahali kuna wepesi wa kazi. Ukikuja tu wewe ni mgeni, wewe ni mwana kazini, wewe ndio unapigwanga mahali kuna uzito wa kazi. Haniambia bwana, nikapigwa mahali kuna uzito wa job. Hey, hiyo job ilikuwa nzito. Kitu ya kwanza unaenda unaambiwa toa zile nguo ulikuja nazo, unapewa nguo hapo, hizo manguo ambao ziko fake fake kiasi, alafu unavalishwa gunia. Gunia ya makonge. Kazi ni kumwagiwa maji. Ili na wewe unatusaidia kuweka vyuma. Kimwagiwa maji na vyuma.
Sasa yule ambaye ni expert anajua kujimwagia maji na anakumwagia na wewe, na unaweka vyuma na vyuma vinaungua, na vyuma vinaungua. Asema mahali pale tunafanya kazi only 3 hours, alafu anakupea 30 minutes, wengine wanaingia. Hivyo 30 minutes, wengine wanaingia. Hivyo na sasa sio ati 30 minutes utaenda ukae 3 hours. 30 minutes nafaa urudi kwa bench pale nyuma. Kuna wale wanafaa watoke. Hivyo hivyo mpaka ifike masaa ya kazi kumalizika, lunch mwende lunch. Baada ya lunch mrudi hivyo. Anasema ai, only 3 hours za kwanza nilikuwa nimeanza kusikia ni kama damu imeisha kwa mwili. Only 3 hours. Anasema mimi waliposema ni 30 minutes za kupumzika, nilitafuta njia ya kuenda. Na huko ndio niliendea. Nasema kama ni pesa kweli pesa. Anasema usione watu na pesa huku nje. Pastor, usione watu wanahesabu manoti huku nje. Wanaume wanatoa hivi vitu mbali. Mbele uone mtu na pesa ameparara, ameumia, eh? Kuna fundi hapa, fundi wa plasta. Fundi wa plasta? Ah, wacha ni kazi bwana, usiogope bwana. Usiogope kusema. Uko tu hapo unaweza piga plasta. Ah, wacha niongee nisikutaji wewe, hata usibebe mkono. Mimi nilienda kujaribu kufanya plasta kidogo. Sasa unachota hivi mchanga, nikifanya hivi inamwagika ikienda huko. Baada ya kwenda kwa ukuta inaenda huko. Ai! Inaenda huko. Kichota hivi baada ya kupiga kwa ukuta ukifanya hivi na ai. Ni balance nilikosa ama ilikuwa nini? Nikashangaa tena nikaambia hii kazi ni ngumu. Siwezani nayo. Lakini hao ukiwapata pale fundi wa plasters. Ta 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 gurumaya gurumaya ta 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 amechukua kichuma chuma laini na mimi ai inamwagika huko, inaenda huko ai, hata unaona nawezana na hiyo kazi kweli? Si mimi nikuje tu hapa nikwambie haleluya, Yesu anaweza, kuleta sadaka nione chanje. Na wewe hata nikwambie kuja chukua hii hapo. Kuja. Hata itakuwa imeisha hata 2 hours 2 minutes. Mambo imeisha, mdomo imeanza kauka, umeanza funga macho, hata umeanza shangaa, huyu jamaa nini baya? Unataka utoroke. Haitaisha hata 2 minutes. Na tunaona mimi bado naendelea. Na nilianza kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ipende kazi na ifanye. Na Mungu aibariki kazi ya mikono yako. Kutoka hapo Bwana afanikishe njia zako upate kazi. Vitu vyako vikaonekane. Umelemewa kwa muda mrefu maana huna kazi, lakini kuna Mungu anaweza kufungua milango kwa njia nyingine, kazi inaweza patikana. Bwana ni mwaminifu na hawezi kuacha maisha yako. Hawezi kuacha uhangaika katika mji huu. Lazima Bwana afungue milango yako. Tunapotangaza habari za kazi, tunasema Bwana asimame pamoja na wewe, na leo tokapo hapa milango ikafunguke. Oh, haleluya! Bwana akutende jambo jipya. Umeteseka miaka 2, umeteseka miaka 3, umeteseka miaka 4, lakini kwa neema ya Jehova kwa mwezi wa sita neema ikafunguke, kazi ikapatikane. Oh, haleluya! Pokea kazi yako, pokea ajira yako.